Unapofanya kila kitu ama unapofanya huduma ama unapofanya kazi za mikono ama maproje mbalimbali, wakati inataka kuendelea mbele na wakati unataka faulu, kuna nguvu mbili zinazojua kama wewe unataka fikia mkiwango gani. Na nguvu ya kwanza inaojua ni Mungu peke yake, ama nguvu za kiroho ndizo zinazojua kwamba huyu mtu anastahili kupandishwa viwango vya juu. Nguvu ya pili ni nguvu ya ulimwengu ya giza, ama shetani ye peke anakupiga vita kwa njia yoyote ile, inayomaanisha ya kwamba shetani anawezi pitia kila mtu purke uvunjwe moyo, purke usiendelee. Kwa maana shetani haogope grade ya mtu, shetani haogope lisansi ya mtu, shetani haogope ama cheo ulio nacho kwa ajili ya kupiganisha wewe unataka kuinuliwa. Inayomaanisha ya kwamba kila mtu yeyote yule, wakati ya kufaulu kwake, wakati ya kuendelea mbele, vita zitasimama. Ndugu yako anaweza kupiga vita, jirani yako anaweza kupiga vita, mtumishi mwenzako anaweza kupiga vita, mjakazi mwenzako anaweza kupiga vita, evangeliste mwenzako anaweza kupiga vita, meme yule yote unayokuwa naye katika safari ama kitu unayokuwa katika show ya kutafuta maisha anawezi kupiga vita. Lakini nataka nikuambie, kila mtu mwenye iko na ndoto na kila mtu mwenye iko na vizio ya kwenda mbali hana haja ya kuogopa, hana haja ya kupigwa vita. Malgre changamoto yote inaweza ikasimama, wewe simama. Napotazama Ana, kohani Eli alimvunja moyo, lakini hakuvunjika moyo, aliendelea tu mbele. Haijalishwi na wewe huduma unayoyafanya, karama unayoyafanya, Mungu atasimama juu yako. Usiangalie yule kivunja moyo, mwenye anakushauria tembea naye, mwenye anakuongoza tembea naye, na mwenye anakuvunja moyo achana naye, kwa maana usimwone, ona njo shetani. Na kukaribisha katika konte yetu, jiabone, nitakuwa jambo ya maana sana. Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki. Amen.